Wawa CCM wawa kuikana CCM ni CCM inayoweza kuiongoza Tanzania.
Kumalole CCM Ni CCM inayoweza kuiongoza Tanzania.
Mama Chikambo, una uwezo wa kuongoza jimbo letu.
Mama Chikambo,
Una uwezo wa kuongoza Tanzania. Karibu mgeni,
Karibu wageni, twawakaribisha.
hapa Katani,
Kitongoji cha Mwangaza.
Wageni
wote mlio nao, Pamoja twasema karibu sana.
pamoja Karibu mgeni,
Karibu wageni, twawakaribisha.
Muwezi nione wageni
Wote mlio nao, Pamoja karibu sana.
pamoja Siku ya leo,
Siku ya leo sisi tuna furaha.
Kutembelewa kampeni
Kata yetu wa
karibuni wote
tushangilie.
Ndugu wananchi,
Shukrani na pongezi zikufikie.
Sikia
Mikono kwa wote tumeona.
Darasa
Darasa moja karibuni tumepokea.
Pongezi
Pongezi zetu imani tunazitoa.
Iena mama, iena. Iena mama. Vyama vya upinzani,
Wazalendo chama cha matapeli.
Wadogo,
Wadogo chama chao.
Shaibu
Pamoja na Nsauka.
Diwani wao
Ukae ujiulize.
Kitu gani?
Ulifanya Sote Katari twakuweza.
Sisi sote Kuongoza Katari ni ndoto. Shikamoo sikuwajembe mama we.
Usisahau shoka pia na panga.
Kiunoni.
Kiunoni, kifua akiba yako.
Msimu wetu.
Msimu wetu wa kilimo umewadia.
CCM hiyo, ushindi wa kishindo. Kumalole kuikana CCM wawa. Mwisho tunaahidi
Ifikapo tarehe 29,
kura zetu
kwa CCM
Bali utukomboe. Japo tupo mpakani kitambo utukumbuke. Japo tupo mpakani utukumbuke. Utukumbuke.
Sijasikia mgombea wetu mteule wa nafasi ya udiwani ndugu yangu Imani Ngonyani oye! Mama Chikambo oye! Mama Samia bomba sio bomba? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Muhesi, kuja kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan ifikapo tarehe 29 mwezi huu wa 10, kuja kuwaombeni, mpigieni kura za kishindo na za heshima. Lakini tumeambatana na dada yetu kipenzi cha wanatunduru Kaskazini, mgombea wetu wa ubunge jimbo hili la Tunduru Kaskazini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, mama yangu Sikudhani Yasini Chikambo. Mama Chikambo ye! Lakini tumekuja kukumbusha umma wa kata hii ya Muhesi kwamba bado kijana wenu hajatetereka, na kwa awamu hii amepata mama mtulivu, mnyenyekevu, msikivu, mwenye maono na mwenye dhamira ya kujenga historia kwa jimbo la Tunduru Kaskazini, Sikudhani Chikambo. Tuinulieni ndugu yenu Imani Ngonyani. CCM oye! Baada ya kueleza dhamira iliyonifanya mimi nije hapa na watu ambao nimeambatana nao, natamani kwa wakati huu nitambue uwepo wa madiwani wetu wastaafu walioko eneo la meza kubwa. Kwa heshima na taadhima, natamani Comrade Nurudini, salimia kidogo ndugu yangu. Comrade Mnolela we, karibu baba, dakika moja. CCM oye! Huyu ni mtoto wa kwanza wa mgombea wetu wa ubunge jimbo hili la Tunduru Kaskazini. Tumeungana naye hivi karibuni na akasema siwezi kumwacha mama peke yake. Huko mnakokwenda wako vijana kama mimi, nataka nikawaombe vijana wenzangu wamchague mama yangu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Heshima meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mimi ni mtoto wake mama, lakini nimefurahi kuona umati huu. Umati huu inaashiria kwamba tumemwamini mama na tunampenda mama. Lakini pia mimi nipo hapa mbele kuomba kura watu watatu. Napenda kumwombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia napenda kumwombea kura mama yangu Mheshimiwa Sikudhani Yasini Mapunda Chikambo. Lakini watatu napenda kumwombea kura Mheshimiwa diwani. Lakini mama, hapa mimi nimeona kuna vijana wenzangu. Vijana, mtu pekee ambaye anaweza kufikisha taarifa matatizo yetu kwa mama ni mimi. Nawakaribisha sana muda wote.
Chama cha Mapinduzi. Samia oye! Chikambo safi! Kaka yetu Imani safi! Mheshimiwa mratibu wa kampeni kakaangu Yamini, lakini mteule wa ubunge wa Tunduru Kaskazini dadangu Sikudhani Chikambo na kakaangu Imani Ngonyani, lakini na viongozi wengine wote mliopo hapa, wanachama cha Mapinduzi na wananchi wa Muhesi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi kwa jina naitwa Otilia Yela, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Namtumbo na halmashauri kuu ambaye tumekuwa tukiratibu kampeni za Homera ambaye nadhani mmemuona hapa karibuni. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi ni afisa utumishi halmashauri ya wilaya Namtumbo, lakini ni mgombea wa viti maalum kwa awamu ya pili. 2020 niligombea viti maalum ubunge, kura hazikutosha.
Vivyo hivyo 2025 kura hazikutosha kwa sababu uongozi anapanga Mungu, zamu ya wengine na wengine tutapata huko mbele. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini sijakasirika, sijazila, nasema hapa kazi lazima iendelee, wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwanza, wengine hawana nafasi. Naomba ndugu zangu niwaambie kitu kimoja. Wagombea pekee wanaotosha kipindi hiki ni wa Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo. Sisi tunakuja kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Tumetoka wilaya jirani kwa niaba ya mkoa, tunakuja kupaza sauti na kuomba kwa wana Muhesi, wana Tunduru Kaskazini. Chikambo nafasi hii hajateuliwa kwa bahati mbaya, ameisotea, ameonyesha nia ya kuiweza, alishakuwa mbunge 2020, jina alikurudi, ilikuwa zamu ya wengine, na sasa hivi ni zamu yake. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Lakini mcheza kwao, ndugu zangu, lazimu ikujualo. Hawa wenye rangi nyingine wanaokuja kugombea kipindi hiki wanafikiri wanakuja kupata hii nafasi kwa bahati, kwa maneno ya mtandaoni. Jamani, hata ukiwa na bahati vipi huwezi kuokota nyumba.
Muhesi safi. Wakina mama tunaweza, tuwezi. Ndugu viongozi mlioko meza kuu, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote wa vijiji hivi vitatu na kata yetu hii ya Muhesi, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu, awali ya yote, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema na kutupa kibali cha kukutana leo. Lakini pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru na nyie wananchi ambao mmehudhuria katika mkutano huu. Kila nikiangalia sura zetu, ninaamini kwamba sisi ni watu wazima, lakini kila mtu ana majukumu yake. Mmekubali kuacha shughuli zingine zote, mkasema tunatamani kwenda kusikiliza sera za CCM na wagombea wa CCM. Jamani, sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni sana. Lakini pamoja na kuwashukuru wananchi, naomba nishukuru pia vikundi vya kwaya. Nimeona hapa vikundi vya hamasa. Jamani, tumepita kwingi, lakini vikundi vya hapa sio tu kuimba, lakini vimetoa maagizo kwetu sisi viongozi watarajiwa. Asanteni sana. Na nimeona kile kikundi kingine cha Mganda kile wametumbuiza vizuri, asanteni na nyie. Na nimeona mmetumbuiza, hamna sare, sare mtapata, asanteni sana. Ndugu zangu, kama walivyosema viongozi mbalimbali, wamesema sana na wamenisema mimi kwa sifa nyingi, na kama na mnavyojua kwamba mimi leo ni mwali, au sio jamani? Mimi ni mwali, ndio maana wamesema namalizia mimi mgombea wenu, na mengi waliosema ni kama maelekezo kwangu na ni maagizo ambayo mimi mtakayenichagua tarehe 29 niende nikahakikishe yanatekelezwa. Lakini kama hiyo haitoshi, sote tunafahamu kwamba sisi leo Chama cha Mapinduzi tumekuja mbele yenu nyie wananchi wa kata hii ya Muhesi kuja kuwaomba ridhaa yenu. Muendelee kuamini Chama cha Mapinduzi, lakini mchague viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkampe kura nyingi Mheshimiwa Diwani Imani, lakini nendeni mkanipe kura nyingi mimi Sikudhani mgombea wenu wa ubunge, lakini nendeni mkampe kura nyingi mama yetu Mama Samia. CCM safi! Lakini kabla sijasema neno la kuomba kura, kama alivyosema mgeni rasmi kwamba mimi Sikudhani 2020 niligombea na bahati nzuri wale viongozi ambao walishiriki mkutano kule Biasi watakuwa wanakumbuka, tulikuwa wagombea 19. Mwana mama nilikuwa peke yangu, lakini niliongozwa kwa kura tena za kishindo. Lakini kwangu mimi niliamini wakati sahihi Ni wakati wa Mwenyezi Mungu. Mimi sikuteuliwa na chama changu nikaweka silaha chini. Sikuhama chama, sikuhama mji, sikwenda popote. Niliendelea kuamini kwamba siku itafika, zamu yangu itafika. 2025 imefika na mimi nikaingia tena ulingoni. Naomba sana sana niishukuru Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kuniamini mimi kuwa mgombea wa jimbo la Tunduru Kaskazini. Mama Samia ameniamini na halmashauri kuu. Kwa hiyo nataka niwaambieni kwamba haya yote yaliyosemwa hapa, mimi nakwenda kuwa msimamizi mzuri, kwa sababu bungeni nakufahamu, wizara zote nazifahamu. Yale yote ambayo tutakubaliana kuyafanya katika jimbo langu nitakuwa msimamizi mzuri. CCM safi! Ndugu zangu, sisi katika utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, chama chenye uhakika, chama chetu cha Mapinduzi kinapofanya uteuzi wa wagombea, sisi tunakabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wale ambao wanakumbuka, hivi karibuni alikuja Mama Samia, mimi nilikabidhiwa ilani na Mheshimiwa diwani alikabidhiwa ilani. Ninapozungumza ilani ni mkataba wa mambo mbalimbali ambayo yatatekelezwa na serikali ya CCM kupitia wananchi wake. Ilani ile imeeleza miradi mbalimbali, imeeleza miradi ya maji, imeeleza ujenzi wa madarasa, imeeleza matundu ya vyoo, imeeleza barabara, imeeleza zahanati na mambo mengine mengi ambayo mimi sijajaliwa kuyasema hapa, lakini yamo kwa mujibu wa utekelezaji wa ilani. Mheshimiwa diwani ananiletea hiki kitabu mnachokiona, kina mambo mengi. Sisi CCM hatufanyi vitu kwa kubahatisha. Lakini kama hiyo haitoshi, nimeona nianze kwa kuambia ndugu zangu kwamba mimi Sikudhani ni ndugu yenu na ni mwenzenu. Mimi sijaja Tunduru na begi kwa ajili ya ubunge. Ndio maana nimesema hata nilipokosa 2020 nilikaa hapa hapa. Kwa hiyo mimi nafahamu shida za wanatunduru wenzangu, na hasa katika hiyo jimbo na hasa katika kata yetu ya Muhesi. Kwa hiyo nimekuja leo mbele yenu kuwaomba mniamini. Tumekuwa tukishirikiana na nyie katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo sio nimekuja hapa na begi kwa ajili ya ubunge kwamba nikikosa ninaondoka. Mimi ni wa hapa hapa, najua shida zenu, sina begi, sikai Marekani.
Haukai Marekani wewe.
Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kikasema hata wakati tunajaza fomu walitamani tupate watu wanaotoka kwenye yale maeneo. Sisi tumekuwa tukiuza nafasi. Unaona mtu amekuja huko hajui hata shida zako, wala haujui Mto Muhesi, wala hajui Msabula, wala hajui popote, wala hajui shida zetu. Kwa hiyo mimi nawaaminisheni ndugu zangu na wananchi wote ambao wamehudhuria katika mkutano huu, ninakwenda kuhakikisha mambo yote mbalimbali yanayotakiwa yafike, miradi yote inayofika kwenye jimbo langu na kwenda kupambana. CCM safi!
Mama umepata hiyo.
Lakini kama hiyo haitoshi, nafahamu serikali iliyomaliza muda wake ni serikali ya CCM. Iko miradi mbalimbali imetekelezwa katika eneo letu, ikiwemo huu mradi wa maji. Huu mradi wa maji ni mradi mkubwa sana. Kuna kata za wenzetu hawajapata miradi mikubwa kama hii na wana shida ya maji. Na mimi nafahamu bado huu mradi una changamoto, lakini sio changamoto kubwa, ni changamoto ndogo, kwa sababu maji yanatoka hapa, maji yanakuwa ya kusuasua, na sio kwa shida ya mota, ni kwa sababu umeme uliopo ni umeme mdogo, na sisi wananchi tuko wengi tunataka maji. Na mimi ninayesimama hapa ni mwanamke ambaye nafahamu shida za maji tunapata sisi wakina mama, kwa sababu sisi ndio watafuta maji. Uongo kweli? Kwa hiyo naomba niwaambie ndugu zangu, kipaumbele changu cha kwanza ni kuhakikisha huu mradi unafanya kazi ipasavyo. Ni kuhakikisha mradi huu unafanya kazi ipasavyo. Nafahamu kama mama ambaye natarajia kwenda kupata kura nyingi na wala haina ubishi, nitakuwa mbunge wenu na kwenda kushirikiana na Imani, diwani wa kata hii, kuhakikisha maji yanapatikana. Uongo kweli? Nimesema neno hili kwa uchungu Sana kwa sababu nafahamu hata kauli mbiu ya Mama Samia ni kuhakikisha anamtua ndoo mama kichwani. Unaposema anamtua ndoo, maana yake unakaribisha huduma ya maji jirani ya mama. CCM safi! Wakina mama tunaweza, tuwezi? Lakini jambo jingine naomba nizungumze. Nimesema yako mambo mengi, lakini leo nitasema machache. Lakini kama nilivyosema, baada ya ushindi kupatikana, tutakuja hapa tutaibua miradi mbalimbali kwa ridhaa yetu katika kila kijiji, ni nini tukifanye kwa haraka. Nimesema swala la maji, lakini kuna swala lingine la shule, kama walivyozungumza kwamba shule inaonekana ni ndogo kuliko watu wetu, watoto wetu wanaosoma. Hili jambo linawezekana katika maeneo mengi. Serikali imekuwa ikiongeza mikondo kwa kuangalia idadi ya watu, na ni jambo ambalo wala haliwezi kuchelewa. Naomba niwaambie, nitakwenda kulishughulikia hili. Lakini jambo jingine naomba nilizungumze kwa swala la kijiji chetu cha Msagula. Ninafahamu kila kijiji kina changamoto, lakini sasa hivi vijiji vinakuwa na wanaokuza vijiji ni wenyewe wana kijiji. Kuna vitu wanatakiwa waanze, yani waguswe. Lakini ukija kwa mfano Msagula hakuna hata soko. Leo ukienda sehemu yoyote, ukienda Mchoteka, ukienda Narasi, mgeni ukiuliza tunataka nikanunue bidhaa sokoni, watakuonyesha sokoni. Uongo kweli? Kwa hiyo mimi jambo langu lingine ni kuhakikisha kwenye vijiji vyetu ambavyo viko rasmi tunakuwa na masoko. Ukiwa na soko, wafanyabiashara watafanya biashara zao katika maeneo yaliyorasimishwa. Lakini kama hiyo haitoshi, wanapokuwa kwenye yale maeneo kuna ule ushuru, mtu anatoa ushuru unaingia kwenye kijiji. Kijiji kinajadili mambo mbalimbali ya miradi ya maendeleo, ikiwemo zile pesa zinazopatikana kwenye haya masoko. Kwa hiyo naomba niwaambieni, nitafanya tathmini katika jimbo langu lote kuona ni maeneo gani sasa tunatakiwa tupate masoko. Lakini unapopata soko unaongeza hata eneo la utawala. Watu wanapokuja wakisema nataka kwenda sehemu fulani, unamuonyesha. CCM safi. Nimeona niliseme hilo mbele yenu. Lakini jambo jingine, swala la ujenzi wa ofisi ya kata. Nimesikitika kuambia kata ya Mwesi mpaka leo eti haina ofisi ya kata. Kata Jitite Kukulaji leo hakuna hata ofisi ya kata. Ndugu zangu, tunatakiwa tuwe na ofisi ya kata. Ofisi ya kata ni jambo muhimu sana. Mambo yote tunayojadili kwenye kata yetu ni lazima mtendaji apate ofisi. Lakini hata wajumbe wale wanapokwenda kwenye vikao, lakini hata miktasari yetu inatakiwa ikae sehemu salama, sio unaenda kuomba labda ofisi ya kijiji wapi. Ofisi ya kata ni jambo muhimu. CCM safi. Lakini jambo jingine, swala la zahanati. Tunafahamu serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ndio serikali inayotawala. Kituo cha afya, niwaombe ndugu zangu, tunavyo vituo vya afya ambavyo vipo kwa mujibu wa ilani, na nyinyi mtakuwa mashuhuda. Yako maeneo leo tuna vituo vya afya, kuna kituo cha afya Nampungu, kuna kituo cha afya Masonya na maeneo mengine ambayo tumebahatika kupata vituo vya afya. Hivyo vingine vinavyokuja, sehemu ya kwanza ambayo tunatakiwa tuiangalie ni pamoja na kata hii ya Muhesi. Uzuri wa vituo vya afya tunavyovizungumza vimeboreshwa zaidi. Kituo cha afya ambacho kitakuwa na uwezo hata mama mjamzito anapopata shida ya kujifungua, basi huduma ya kwanza anatakiwa apate pale ya upasuaji. Lakini ukiwa na kituo cha afya unapata hata gari ya wagonjwa. Tunaelewana jamani? Lakini kama hiyo haitoshi, hata kina baba wale wenye shida kidogo kidogo, sio lazima uende kule, kesi yake itakuwa inaishia hapa hapa. CCM safi. Lakini naomba nizungumze mambo machache kabisa na ya muhimu na nimalizie. Swala la kwanza, mimi nafahamu kwamba sisi Tunduru ni wakulima wa kilimo wa mazao ya chakula na biashara. Tunapoizungumza korosho ni biashara, mbaazi chakula na biashara. Ninafahamu sisi katika kata yetu tuna shida, na hasa katika hiki kijiji chetu.
Eneo letu lile la hifadhi liko karibu na wananchi. Wananchi wanapata shida wakati mwingine hata maeneo ya kwenda kulima. Sasa ile sio Torati, tuna uwezo tukakaa kama vile ambavyo tulikaa mwanzo kuona namna ya kutuongezea eneo ili wananchi waendelee kupata maeneo ya kutafuta riziki. CCM safi. Hapo vipi? Hapo vipi? Kina mama tunaweza tuwezi? Jamani, mpaka pele nengangu ikombola. Mpaka pelepo nengangu ikombola. Lakini jambo nyingine la mwisho, kama nilivyosema, sisi ni wakulima. Wako wenzetu wanapita kwenye haya maeneo wanataka kupotosha watu kwenye masuala ya kilimo cha chakula, kwenye masuala ya kilimo cha biashara. Kilimo cha biashara mara nyingi sisi katika serikali yetu tuna mfuko wa stakabadhi ghalani, mfuko ambao unasimamia mazao yetu ya biashara. Lakini wako watu wanasema wao wakishinda wataufuta huu mfuko. Niwaombe ndugu zangu, tusiwasikilize. Tusiwasikilize kwa sababu kilimo cha biashara kinategemea na bei la soko la dunia. Kwa mfano mbaazi, mwaka jana tuliuza kwa bei nzuri, inawezekana mwaka huu bei yake sio nzuri. Ni kwa sababu hatulimi sisi Tanzania peke yetu. Lakini mama yetu Mama Samia tumemsikia amesema anaendelea kukaa na yale makampuni na nchi zile ambazo tumekuwa tukifanya nazo biashara, walinganishe bei ya soko ili waone ni jinsi gani kwenye hizi bidhaa zetu zinakuwa na bei nzuri. Mimi nikiwa mbunge wa viti maalum nimewahi kusimama bungeni nikiwa ninausemea mfuko wa stakabadhi ghalani. Kule mwanzo ulikuwa na shida, mtu anaweza kwenda kuuza mazao yake mpaka mwezi mzima hajapata pesa yake na wala hajui atapata nini. Serikali ilisikia kilio. Kwa sasa inawezekana ndani ya wiki kama akaunti yako haina shida unaweza ukaingizia pesa. Lakini kama hiyo haitoshi, mimi natamani ndani ya masaa 48 mkulima akipeleka mazao yake gulioni apate pesa yake, kwa sababu watu wanauza kwa ajili ya kuondoa matatizo tulionayo. Niwaombe ndugu zangu, mimi nimesema ni ndugu yenu, mimi ni mwenzenu, nafahamu changamoto ziko nyingi, lakini nakwenda kuhakikisha nasimamia. Lakini jingine nimalizie kwamba mnemchagua hapa mimi ni shawishi wenu, na kwenda kupambana kuhakikisha ile miradi inakuja katika eneo langu. Na nimesema nikienda bungeni wala siulizi njia pa kupita, mimi napajua. Hivi niwaulize ndugu zangu, umetoka leo hapa umeenda Majimaji kwenye shughuli, kama una shawishi mzuri wewe utapata chakula? Utapata chakula? Mwenye kulia chakula? Kwa hiyo naomba nipige magoti hapa leo niwaombe. Niwaombe akina baba chonde, wakina baba nendeni mkatusaidie sisi wakina mama. Mara hii mimi niwe mbunge wenu wa jimbo. Miaka hii mitano mtakuwa na nafasi nzuri sana ya kupima uwezo wetu. Naomba niwahakikishie jukumu hili na kwenda kulifanya kwa ufanisi. Lakini wakina mama nendeni huko kwa kina baba, kwa sababu wakina baba ni watu wema sana. Mkawapetipeti. Kila ukigeuka akikuuliza mwambie CCM kwanza tarehe 29. Saa 7 usiku unasemaje? Mwambie CCM kwanza tarehe 29. Niwaombe sana mtoe kura kwa Chama cha Mapinduzi. Kura nyingi kwa mheshimiwa diwani. Na nimesema mwezi ni nyumbani, nitakwenda kumshika mkono mheshimiwa diwani. Inawezekana huko mwanzo alikosa mtu wa kufanya naye kazi. Tumsamee yote na kwenda kumshika mkono tufanye kazi. CCM safi. Lakini la mwisho naomba nimalizie.
Zigiri, zigiri.